So the first Coca-Cola bottle, first Coca-Cola bottle. Coca-Cola bottle. Moja uione. Lilikuwa liko hivi. Alafu kulikuwa kuna ya kwanza, kuna ya pili liko hivi. Mwana la kwanza hili ndo lilikuwa sasa. Zamani tulikuwa tunatega tambi hapa juu na mafuta ndani afu tunawasha. Mnakumbuka? So hii ilikuwa inauzwa pharmacy. Kwa hiyo ilivyokuwa inauzwa pharmacy, ikauzwa pharmacy mpaka 1886. Akaingia mtaalamu wa marketing. Every business duniani you need a marketing skills. Ndio maana kama mfanyabiashara, nenda kamwambia rafiki yako, ndugu yako, mdogo wako kwamba business is not easy. You need to know, unabidi uelewe sheria, uelewe hesabu, uelewe marketing, uelewe people psychology, uelewe positioning, uelewe print. Yani wewe ni yani mtu anafikiri kuna fani ngumu, fani ngumu ni biashara. Eti mtu nimetafuta ajira nimekosa. Si ufanye biashara, you think it's easy. Unafanya biashara, unaenda unauza, unaambia huja comply mwaka mzima, kuna penalty. Kuna hicho, kuna hicho. Ukija ukilipa hivi bei, unaenda mbele unaambia hivi haukuregister jina kalisajili mtu mwingine. Yani mambo ni mengi. Kwa hiyo ndo maana kwenye biashara either uwe na consultant, uwe na mentor anayekulink na consultant wengine au wataalamu wengine.
Mwalimu, hausikiki.
Nyie kina Irene, mbona mniambii? Nasikika? Mic iko on.
Sasa hivi unasikika.
Mwanzo mlikuwa mnisikie? Poleni. Nilikuwa nazungumza kuhusu chupa ya Coca-Cola ya kwanza ilikuwa inauzwa pharmacy. So 1886 akaja mtaalamu wa biashara akasema, kwa nini tusiitoe ku pharmacy tuiuze kwenye namba kubwa ya watu? Kuitoa Coca-Cola pharmacy kuuza kwenye namba kubwa ya watu. That guy name was something George, kitu kama hivyo, somebody George. Kwa hiyo kuitoa Coca-Cola kutoka pharmacy kuja kuiuza sasa kwenye namba kubwa ya watu. How? Tutengeneze marketing plan. Marketing plan ya kwanza ikaenda kuuza chupa tisa. Do you know the story? Aliuza chupa tisa tu. Ndio maana there is no right way in doing business. There is A and B always. A, B. What works? A, B. Alivyoingiza sokoni chupa tisa. Wakarudisha tena jeshini, wakaanza kuwauzia veterinaries, akawauzia watu wa jeshini kule. Wajeshi ndio wakawa wanakunywa sana Coca-Cola. Anyway, that story goes. So every brand ina two brands. Every utakayotaja huku kuna John Pemberton, kuna Coca-Cola. Kuna Mark Zuckerberg, kuna Meta, Facebook. Kuna Elon Musk, kuna Tesla. Si kuna Joseph Kusaga, kuna Klaus. Si kuna Gharib Bilali, kuna GSM. Kuna Mr. Salim Bakhresa, kuna Bakhresa Group. Si kuna every business iko na two brand. Why? This is where the money happens. This is where the connection happens. What are connecting with your product? We don't care about that. We care about how we become human. Tunakuwaje wanadamu? Can you listen? Can you understand me? This is where the personality is built. Ndio maana CRDB wamembadilisha director, hawajamtengenezea Instagram account, hawajamposti. Juzi kapata PhD nyingine hawajaiposti because they were wanaitengenezea credibility biashara using personality ya yule director. Kwa hiyo jibu kwa nyinyi mnaosema mimi sitaki watu wanijue, unaharibu biashara. People will eventually know you. Kuna sort of CV profile inaitwa. Ni profile yako ya academic profile, sio zinakumba pamoja hivi. Alafu zile zinaambatanishwa na ile profile ya kampuni. Kunasema kuna hii kampuni bosi, huyu ndo director. You see zinakwenda mbili. Kwa hiyo director unasikia tuangalie academic kwanza. Ah, msomi. Achievement, wow. Collaboration, wow. Partners wanaangalia wewe una connect vipi na watu, activity ulizofanya. Kisha wanaangalia kampuni sasa, achievement, numbers of employees, numbers of project, kiwango cha pesa, capitals invested, asset owned, wanaangalia hivyo vitu vile. Kwa hiyo tunapotengeneza biashara, think of two vinakwenda, there's no way utahide, tutakuvumbua tu. Yaani nikwambia, ndio maana watu wanatafuta tu hii petrol station nani, hii sio ya fulani. Kwa nini wanatafuta? How much do we respect this, value this by looking at the owner. Umeelewa eh? So today we're focusing on building our own voice, story, visual identity ambayo itakuwa recognizable. Kila mtu ana vidole vinne but we are different. So huwezi ukatengeneza content aksa same as Dula TX as ways we are different. You need to create your own tone, own voice, your own story, your own identity. We look at it, tunasema yule ni fulani.
That's it. So every content unaifanya mtandaoni, usipoweza kumaster your tone, your voice na kadhalika, you're just a copycat. Si umeelewa eh? Yeye nitafute mtu wa kuambia. Me, I've met a lot of people na mapungufu yao and they use it kama strength. Tumtolee mfano Kibenja. Kibenja alikuwa na ulimi mzito niliwaambia jana eh? Alafu ana ile ala na r. Mpaka leo hajaimaliza kuifix. Akawa inamuogopesha kufanya content. Then I say, do you know strength ya mtu ni mapungufu aliyokubali? Do you know that? Mnajua hilo eh? Strength ya mtu ni mapungufu aliyokubali. And that's it. Nani anamjua Oprah Winfrey? What is it you know about her? Kitu chochote unachokijua kuhusu yeye? Eh? Fanya biashara, another? Eh? Anasaidia watu, motivation.
Alitokea mtaani.
Alitokea mtaani, gogo.
She was raped when she was a child.
She was raped. That is what made win Oprah. Everybody knows that. Ukikubali mapungufu yako, no one says anything about you. Na anapenda muziki wa rap hapa kaka. Unapenda muziki wa rap? Do you know Eminem? Kuna rap anaweza kusimama na Eminem. Kwa sababu Eminem alivyosimama akaanza kusema mamangu alikuwa changodoa, familia yetu ilikuwa ni mateja, lakini mimi nini? Kwa hiyo ukianza na huko rap huna cha kumwambia. Done, kamaliza. So alikuwa anamcrush every rapper in any battle. Kwa sababu yeye anaanza kujiponda yeye, anakuambia twende. Huna cha kusema. Ah, ikaishia hapo. So sisi tunashindwa kutengeneza our strength kwa sababu we are hiding our weaknesses. That's the problem. But strength yako inatokana na ile weakness unayoikimbia. Niamini ninachokwambia. Weakness unayoikimbia ndio strength yako. Na namjua mwigizaji yule wa Lamata. Yule bonge anaitwa nani? Ukimwangalia koje? Wewe huna tena cha kusema. Kashajikubali. That's the strength. Kwa hiyo siku zote mtu akisema what is your strength? Angalia weakness. Sema sijasoma but I'm confident nikisimama mbele za watu. That's it. Be like done. Kashajikubali. So you have nothing to say yet. Ukifika sema we have this guy, let me tell you one thing. Hautasema hajasoma, utasema we have this guy, let me tell you one thing. Ukiona mtu energetic, devotive, huyu jamaa njoo njoo njoo, muona hata kuhype kwa sababu wewe umejitoa chini umejileta. Sasa wewe shida unajishusha chini. Unajua watu wakijua mari, watu wakijua unavyoihide, it becomes a super weakness kwako. People will use it and use it and use it and use it. Ndio maana I always tell people, kama una rafiki, ndugu, jamaa, mwenza ambaye every time akikubuli unalia, kaza. Sio akikubuli fanya hivi. Alafu akienda lia. Why? Usionyeshe weakness mbele ya mtu yoyote. They will use it. Walk all over you again and again and again and again and again and again. Always kaza. Yaani kaza. Alafu akienda jifungie, lala chini, lia vizuri, but usionyeshe. Kwa sababu gani? Ile weakness yako ndo strength, but ukiitumia vibaya it will kill you. Umeelewa eh? Weakness ya simba ni ego. Ndio maana anakufa. Niliwahi kusimulia nikamwambia simba ni mdogo kiumbo, ana stamina tu na misuli yake kuanzia hapa kuja juu hivi ni misuli, yani uso wake huku mpaka huku hivi ni misuli. Yule ukimpiga risasi upige mara mbili, labda upige na kaliba kubwa ile ya 40 30 kaliba kuendelea. Sasa simba shida yake, weakness yake ni kiburi, jeuri. Anakaa baadaye anaona kama wanyama wananidharau. Unajua ile ndio maana mtu akwambia wewe mimi simba, ana masifa kama simba. So simba kuna wakati anakaa anafanya, mbona kama pori limesahau kama mimi ni mbabe. Anaanza ananguruma tu ubabe ile ku mark territory. Watu waliosoma wildlife wako hapa. Ana mark territory. Ananguruma tu ile sauti inapoishia wanyama wote wanajua kuna simba pale. Na anapofanya hivyo anaona watu wa respond, anatafuta the biggest and the toughest animal am drop down ili muamini ni mkali. Anamfuataga nani? Nani? Nyati. The first time nakutana naye porini, guys, nyati sio ng'ombe.
Nyati is the biggest. Jamani, ni mkubwa ile kiumbe. Sisi tulikuwa na Land Cruiser zile 1HZ zile coil spring. Kasimama na gari yetu afu yaani mpaka inaingia. Kasema Mungu wangu ile dude, alafu ni mkorofi. Hataki kuona tu kitu. Kwa nini taa inawaka? Anataka izime. Ni jeuri na lenyewe. Sasa simba anamtafuta yule. Simba kucha zake akifungua hivi ni sawa na vidole vyako. Yaani anazifichaga akiwa anatembea. Zikifunguka ni sawa na vidole. Anamkimbiza nyati alafu anamdandia. Anafanya kucha hivi zinavunjika. Nyati alivyo mgumu. Akifanya hivi zinavunjika lakini anakoma. Akimshika nyati akishaumia anampeleka kwenye visiki na mawe, anampwaruza gonga mpaka amwachie, lakini simba anang'ang'ania. Kwa hiyo wakati nyati ameshanyonywa damu nyingi imeshapungua sasa, anaishiwa nguvu, akidondoka chini pu. Simba akitoka pale mguu umevunjika, mbavu imevunjika. Hali ndo wanakujaga jike na vultures wale ndege wanakula. Ila akishamaliza anaanza kunguruma kwa hasira. Sasa mnasemaje sasa nimemdondosha? Mliko yani ni kiburi, ndio maana wanakufaga mapema. Unaona simba wanaumia sana kula, unakuta wanasaidiwa, ni kiburi. So weakness ya simba ni, lakini ndo strength yake. Wewe simba akija, simba sio kama chui, chui anakunyatia. Simba anakuja hivi, haya unasemaje? Si unajua simba havamii kinafiki eh? Simba anakuja hivi cha uso, unasemaje? Lakini chui ni kama paka, anakumendea, anakurarua mnafiki. Kwa hiyo ila ni mbaya. So one day tuko Sumbawanga pale Katavi, tumeenda kuweka mafuta pale juu kwenye ile minara. Sasa tukafika kupanda pale, gari kwa mvua panateleza na Sumbawanga pakinyesha shem tukafa. So mchezo. Unadhani ulifika kule kote. Jamani kule ni kubaya. Sijui sasa hivi kumerekebishwa. Sasa tumeenda gari haipandi. Kwa hiyo tukasema tumimine mafuta kwenye boza, yani kwenye madumu ya lita 20 20. Kila mmoja abebe apandishe. Ni we mtu anafanya kazi za pori zile, ukimwomba hela yake msalimie kila asubuhi. Ni ya shida eti. Mimi nikachukua dumu zangu mbili na mimi ndo nilikuwa FT, field technician kule na wasaidizi, nikabeba dumu zangu mbili, nikabeba, nimepanda mlima nikafika sehemu nikachoka. Choka. Wale walinzi sasa wenyewe washafanya matukio mjini, wamejificha kule. Yaani wamefanya matukio, nikionyesha picha zao watajua tu hao watu wa matukio. Wanabeba yale madumu, wao hawachoki, wanaenda tu. Nikamwambia hivi, sasa nimechoka sana. Hivi hapa kuna siku tulikuwa tunaweka generator mafuta, nikasikia simba kanguruma, na simba na voko bwana. Kuna Cummins, kuna Lister Peter, kuna majenereta makubwa ya kinguruma yote akifanya, oh, yananyamaza yote. Ule bwana na sauti. Nikamwambia wanakuwa karibu, akaniambia sio hapo nyuma yako. Shehe. Simba ni mnyama salama porini. Ndio nilimwambia nikashangaa. Na niliambiwa na watu wawili, mama yake na huyo G pale ni Mmasai. Anasema ukihisi kuna hatari mtafute simba anakusaidia. Mimi nikamwambia Wamasai mnanitania. Yule mama yake anajua. Na ningevuka Katavi nikafundisha, nikamwambia simba ni mnyama salama. Yuko hapo hana shida. Yeye simba anajua hivi, hawa watu wakaage sehemu yenye hatari. Kwa hiyo simba akihisi kuna hatari anakaa karibu na wanadamu. Sasa naambiwa hapo nyuma ni kugeuka hivi, kumbe amekaa kwenye kichaka lala zake. We we we. Socks zilijaa maji. Ngumi kwenye dumu siwezi. Nikasema hata kama bwana 5,000 niko na walinzi katikati yao hivi. Ah, jamani maisha safirini safirini mjifunze. So there is always a personal brand to any business. Na personal brand ina treat you as the same as business. Nasra people will treat you the same as they treat your business. Wakikutreat kidogo business ina treat kidogo. There is always that. Business inaweza kutreatiwa pakubwa, wewe ukaachwa, but always wewe utavotreatiwa level yako ndo level ya biashara itakavotreatiwa. Wakikudharau, the business ita crash. That's it. So kwenye create your own voice, visual identity na story, tunatengeneza authenticity. Use your own story. Na tunaposema story hatumaanishi nilipigwa, nikaachika, nikasaa. Story inayo relate na kitu unachokifanya. Let's say kuhusu decorations, kuhusu nguo, kuhusu mapambo, share. Jamani, wakati nakuwa tulikuwa tunaenda kukata miti mitarakwa. Nani anajua mitarakwa? Haya. Ah, wewe unajua. Kwa kweli muhenga mwenzangu. Ilikuwa miti mi Christmas hamna, mnaikata ile ndo mnaleta ndani. Mnakumbuka eh? Mnaweka ndani, mnapamba na tule tutata tule tunawaka waka. So ukiwa unauza decoration, that is always also a story to that. Unaposhare a story inaonyesha why you're doing it. People love to connect the story. Umeona nilivyosema mitarakwa, kuna watu wamekumbuka memory fulani. So when you share a story, ile ndio ina match kwa ile. Aksa ukisema tu hivi, I was married or sikuwa married, but I wish ndoa yangu ikija. Mgauni huo, sijui nini. Ndio maana nikasema acha nianze kuziuza kabisa. Yaani Nataka watu wapendeze. Mtu ana relate. Nasra na hiyo story. Kwa nini anauza nguo? Nasra anajua. Share that story. Nasra anakuambia mwanae wa kwanza alikuwa anakata nguo anamvalisha. Akasema sitaki, yani lazima nije kuuza nguo watu wapendeze. Na mimi mwenyewe napenda kupendeza. Yeye hata nguo moja ataifua itang'aa atavaa. Sasa hivi ana duka la nguo za watu wazima na ana nguo za watoto. Kwa nini? Yeye ana ile story akiishare, yuko na nani kidogo cha. Kwa hiyo guys, ile trust me, that's your story. You don't have to say nilizalilika. Ah, sema tu kwamba mimi nilikuwa napenda kupendeza, lakini kwetu hamna hela. Mtoto wenyewe nimempata wa kwanza na chana nguo hivi, namveka. Nasikia fedhea sana, mtoto wangu kwa nini anavaa kwa shida hivi? Hapana, lazima nipambane. So kwenye kupambana nikamvalisha vizuri. Then I was like, si kuna wazazi wengine kama hawa, nawekea duka la nguo. Ndio maana kwetu bei nzuri, quality nzuri, people connect with that story. Kwa hiyo brand story ina relate na kile unachokifanya. Then unakipa umuhimu kwa watu. Then that's done. So that's brand story. Voice. Sasa ili kutengeneza brand identity kwenye content yako, brand identity ni utambulisho. Na kuna kosa ambalo tunalikosea sana bila kujua. Kuna kitu kinaitwa inconsistent brand identity. Kinamaanisha Instagram unaitwa Aksa Tanzania, TikTok unaitwa Aksa Bridal, Facebook unaitwa Aksa the Beauty. That is inconsistent au fanani. Coca-Cola is Coca-Cola, Vodacom, Coca-Cola Tanzania, Coca-Cola Mwanza, Coca-Cola wapi, Instagram Coca-Cola, Facebook Coca-Cola, TikTok Coca-Cola. That is consistent brand identity. Na wengi tunakosa hiyo kwa sababu gani? Ukiingia TikTok, huyu ni Duka Huru kweli, naona kama ameandika pa Duka Huru, ni yeye ndio huyo huyo. Yaani mtu anashindwa kuelewa. Kuna siku nilikuwa nakosa deal kwa sababu ya hii. Nilipewa na ile shirika la Seed International kufanya kazi. Kampuni yangu ya kwanza inaitwa Academy, inaitwa The Smart Social Training Academy. Kwa hiyo ikapewa tenda kwenda kufundisha, but wale watu walimpa Duka Huru akafundisha. You see the difference? I am Duka Huru. Kampuni inaitwa The Smart Social Training Academy, TSST. Sawa, na nilipo nasema tunalipa inaandika TSST ndo wewe? Nikamwambia yeye. Asa mbona unatuchanganya Shamsi? Duka Huru is Duka Huru. Trust me, nilikuja na one of the board alikuwa ni huyo HR. Nikamwambia say kuna shida hapa. Wana mashaka wakituma hela benki inasoma TSST. Then mimi ni Duka Huru. Duka Huru nini? Sasa wananiambia unatu confuse bana. Kama vipi? Amend jina lako. Nikarudi nikaongea nao. Oh, sisi unaona ibaki kama fungua ingine, tukafungua Duka Huru. You see the difference? So mimi nimejibrand kama Duka Huru, kampuni imeandika TSST. You see the difference? Kwa hiyo brand identity ni muhimu sana, alignment. Huku itwa Suzi, huku Suzi, huku Suzi. Instagram Suzi Kibinda, huku Suzi Beauty, huku Suzi Makopa. Yaani sasa tunashindwa kuelewa kaa upande mmoja. Kwa hiyo brand identity ni ile a distinct personality or presentation that makes your content recognizable and memorable. Akikuona huko na huko huko ana recognize this is one person. Umeelewa? So ukiona jina lifanani Facebook na Instagram, find a way vifanane, viungane. Kama unakuwa unatumia logo, huko unatumia picha yako, kote tumia picha. Kama unatumia rangi nyekundu, kuna rangi ya blue, vyote vio na rangi moja. Hiyo ndio identity. Na kwenye kutengeneza identity kuna vitu vitatu: story, wale wa online ambao muone tuonyeshe tunakomaki ni wapi. So this is where we mark, tunazungumzia hapa wale wa online. Story, voice, visual style. Visual style ndo kuna rangi, kuna maumbo na kadhalika, logo, values na perspective. Hizi lazima zifanane na hizi ndo brand identity. Mtu akisema identity yako ya brand ni ipi? Mwambie anazungumzia story yako, voice, visual style, values na perspective. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Every brand inatumia the rule of three. Sheria ya utatu, jana niliwaambia eh? Sheria ya utatu, Duka Huru, let's all Nike, just do it. Yeah? Tuendelee. Tigo.
Express yourself.
Have you noticed kila brand ina slogan ya maneno matatu? Ni rule of three. Rule of three inasema hivi, every brand iwe na three brand colors. Every brand iwe na three word slogan. Let's all win. Maneno matatu. Kwa nini? It's easy to catch. It's easy to memorize. Ni rahisi sana. Ndio maana Nike, just do it. Let's all win. Kazi ni kwako. Vodacom, kazi ni kwako. It's very easy to memorize. Kwa hiyo rule of three inasema hivi, brand yako lazima ina rangi Ina rangi gani kwako? Au unajisikia mwaka huu ni pink, mwakani sasa hivi ni maroon. Alocheka inamuhusu. Mwakani sasa hivi ni maroon. Mwaka jana nilikuwa natumia green. Ukaangalia dukani unachukua nyekundu nyekundu. Ile nyekundu inapendeza, mimi sasa hivi nyekundu na nyeusi. Unahamahama. Kwenye saikolojia kila rangi ina trigger hisia ya mtu. Kila rangi, hisia ya manunuzi, hisia ya kujiamini na hisia ya, do you know, nani amesoma rangi na saikolojia yake? Hizi ni za ziada jamani, sio za shule. Anyone? Kwa nini kwa rais ukifika unatumia red colors? Maliki, kwa nini?
Authority.
Authority, mamlaka. Color black, kwa nini magari ya viongozi yanatumia color black? Eh? Power. Black is powerful. Yaani black is powerful. Nasema ukienda kwenye event yote vaa rangi nyeusi, you'll grab so much attention. People will be staring at you. Na kama wewe sio mtu wa macho ya watu utapata zongo. So utarudi nyumbani na mafua. Kila mtu atakuwa anakuangalia because black ina absorb energy. Si mnajua hilo? So black, color black is power. Yaani ina dominate everything. Ndio maana unaona magari yao yanakuwa black. Rangi zao unaweza ukaenda kwenye event kutoka kuna viongozi, muulize alokualika nivae tai ya rangi gani. Ukivaa nyekundu unasikia kavue. Si unajuaga eh? Kwa hizi color ziko kwa maana fulani. Ndio maana Malkia wa Uingereza rangi yake ni joho lake la rangi gani? Joho la mfalme? Hamjuagi? Red. Afu ina nakshi zile za nyeupe, lakini ni red. Umeelewa? Mamlaka. I am the one in charge here. So hizi colors na hivyo. Blue is knowledge. Yeah? Mkasome jamani. Blue is knowledge. Green? Yeah? Growth. Yes, good one. Pink? Yeah? Pink? Kwani ile kansa inatumia utepe gani ule? Simeelewa. Every color ina meaning fulani. Mbona umecheka? So hivyo. Kwa hiyo kila rangi ina energy. Ukiswitch switch kila saa unawamiss. Ndio maana katika powerful colors ni black, white and red. Ndio maana hata Duka Huru inatumia black, white and red. Coca-Cola black, white and red. Lot of brand angalia. Waganga. Hiyo content. Nani kasema? Hiyo content. White is neutral color. Tunaitaga the foundation color. Watu wa graphic design mko hapa eh? White does not I consider. Ndio maana hapo kwenye printer kuna cyan, magenta, black and yellow. There's no white eh? Yeah. White inakuwa ni foundation color au basic color. I will consider but it's neutral. Yeyote anayevaa white, kama nimejitahidi ndao na white, mood utaniwekea wewe. I'm clean. Mood yangu utaniwekea wewe. Kuna color zingine na muelewi. Ukivaa, nataka muelewe hapa. Ukivaa ina change mood yako. Kuna color ukivaa ina change mood. Yaani ulikuwa umeamka na furaha zako, unajifanya Michael Jackson. Tida! Ukivaa tu hiyo color unaanza, yaani mama sijamuona muda. Mama yangu mimi unajua ameteseka. Mood tu imechange kwa sababu ya ile color. Ndio maana wanasema jitafuta kila siku, find some knowledge, ujifunze vitu vidogo vidogo. Kuna vitu unafanya pale nyumbani panatia giza nyumba yako, wewe hujui. Vingi sana tunakosea. Zamani kulikuwa tuna mafundisho ya kidini, sijui ya kinini, ya kinini, mara sijui nini. Mnakumbuka mafundisho? Mnakumbuka Wakristo kuna mafundisho eh? Waislamu kuna madrasa. Yaani mambo ni mengi. Hii yote ilikuwa inakufanya ukae dunia jamani, sio nyepesi tunavyofikiria. Sema tutaki kuambia mambo magumu, tunataka mambo mepesi. So kwenye color, unapotaka kwenye visual style, color zako zile, maumbo unayotumia yanabadilisha mood ya mtu. Wanasemaga tafuta rangi, nenda kafanya research, tafuta rangi ambazo zinamuinspire mtu. Kama ni rangi za fashion, tafuta rangi ambazo zinamfanya mtu anajiona mrembo, mzuri hata kama kazeeka. Anything, lakini something that inspires others. When you look at red and black, wangapi wanapenda magari yao yana rangi nyeusi?
Rangi white, rangi red. Waulize kwa nini unataka rangi nyeusi? Yani unajua eh? Utakosa cha kuelezea, lakini your mood is inakuwa empowered na ile color. Kwa hiyo mimi rangi nyeusi bana naipenda sana. Kwa hiyo akiendesha gari hata kama kaikopa, yeye asikii kama amekopa. Kwa sababu ile rangi yeye anasikia amani, na wateja is the same. Ndio maana unaweka duka lako umechanganya marangi mengi, unaweka mix. Kasome about that, itakusaidia. So kwenye brand identity tuna consider everything. Ndio maana kila brand ina kitu kinaitwa color palette. Unaziandaa, mnakuwa mnazitumia zile, msiende msipitilize. Kuna rangi zinazokaribiana. So find your story, your voice, visual style, values na perspectives. Lazima hizi ziwepo, ndo zinabeba identity yako. Mtu akisema what is Duka Huru, anaangalia vyote hivi, story yake. So ile alipost story ya Sumbawanga, si mnakumbuka the story eh? Watasema story. The voice, ule maana haikuwa serious. Anaongea mara kidawa mara nini, that's the voice. Visual style, hiza atatafuta anayotaka kusema, sio kwenye values atatafuta anayotaka kusema, perspective anaitengeneza, that's the identity. Ndio maana jana nikamwambia branding ni ukifa, kwa sababu ukifa ndo tunaongea ukweli. Unajua ukiwepo tunakudanganya eh? Ukifa unasikia ah, mimi sio malaika, lakini ule bwana peponi. Sisi ndo tunasema. Kwa sababu gani? Haya yote tumeyazingatia. Alikuwa anavaa vizuri, alikuwa anaonekana pazuri, alikuwa anapenda, hapendi kusengenya, alikuwa anapenda watu washikamane, anasema vile vitu. Ni hizi sasa ndo that is your identity. Kwa hiyo tunaposema brand identity tunazungumzia kwenye upande wa haya mambo tuliyo mention hapo. Now, watu wana confuse brand identity is how you look. No, is everything about you. Naye anamjua Rodrick Nabe even before here. Nikwambie ichore picha ya Nabe. Njoo. Ichore picha ya Nabe. Anything, hiyo ni object, anything, lakini chora Nabe. Nabe ni mtu gani? Yaani usimchore yeye, chora anything that inamwakilisha Nabe. Niitie Nabe kama yuko busy. Emka bwana wewe. Yuko hapo? Anakuja. Unataka uelewe kuhusu brand identity, alafu nitakuambia kitu kuhusu Nabe. Ngoja aje muone. Alafu kirudi nyumbani mwambie mtoto wako, if you are to draw me but not the real me. Mwalimu, tumekusumbua, tunaomba radhi. Haya, tumesema tuna somo letu leo la brand identity, utambulisho wa mtu vile alivyo. Tumezungumza kuhusu voice, values na kila kitu. Amepatia kumchora, hajapatia? Mwe sahihi.
Amepatia.
Yaani swala ni kwamba yeye hajafanana na picha, lakini alichomaanisha madam kwamba hiyo image ni smile. Kwa hiyo kamdraw Nabe kwa sababu yeye mwenyewe
Si ndio eh?
Ndio maana sasa akapatia.
Kapatia.
Yes.
Kwa hiyo nilimwambia hivi, naye anamjua Rodrick Nabe, akasema yeye anamjua, nikamwambia ukiambiwa uchore kitu ambacho kinamwakilisha, sio lazima iwe picha yake. Yeye akaamua kuchora the smiling emoji. Kwa hiyo nimemuita nyinyi muone kapatia kakosea. Si ndio? Mtu akiambiwa ukifika leo nyumbani, by the way una bootcamp ya watoto eh?
Yeah, Kids Skills Bootcamp.
Ile Kids Skill Bootcamp anaifanya, kuna kitu segment nilipenda sana. Nakujaga dada moja ni mtaalamu wa watoto. Anafanya interview na watoto. Wale watoto wanawalalamikia, mimi sipendi mama anapenda kunifokea tu. Wanalalamika vitu vingi sana. Akiambiwa chora image ya mama, anachora jeneza. Hawa watoto wenu mnakaona nyumbani. Inaanza lini bootcamp sasa hivi?
Tarehe 30, 31 na tarehe 1.
Wakifunga shule waleteni kwenye bootcamp. Anaambia hivi, draw kitu ambacho kina resemble mama yako, jeneza. Mwingine anachora jini la mapembe. It's how watu that's your identity. Kwa hiyo tumemwambia chora kitu kina resemble Rodrick. Amechora mtu because yeye ametengeneza identity ya Rodrick. He's never serious. He's always with charisma. Fry, always with a welcoming smile. Si ndio? Ask your kid leo ukifika au rafiki yako, hebu chora kitu ambacho kinawakilisha. Afu mwambie usinitumie. Mtumie mtu yoyote, mimi usinionyeshe. Afu mimi nitamuuliza yule mtu. It's something rings in your mind na kukumbusha mtu. Kwa hiyo you need to create hizi vitu ziwepo.
Msifikiri nimetoa Kidawa, mfikiri nimetoa kichwani. No. I wanted to come up with something. Mwanzo kama unanifuatilia sana utakumbuka nilianzaga na nani? I say nani, nani. Nikaona pff, this is not. Kufika Zanzibar ilikuwa kuna session inafanyika na mimi nilikuwa one of the speaker. Nilikuwa mtu aniandalia haraka haraka. Nasir Sharia yule wa Zanzibar. Akamwambia, "Wewe mbona utembee hivyo? Wewe Kidawa una shida gani wewe?" Nikasema, "Hii Kidawa ina maana gani?" They liked it. Kwa hiyo akaanza kunitania, "Wewe Kidawa, wewe Kidawa, wewe Kidawa." Nikamwambia nipe maana, akanipa na maana. Akasema ishi. So I said something unisex, alafu easy to remember. Alafu it's funny, Kidawa. Mpaka waheshimiwa wananiambia, wewe Shamsi njoo. Wewe Kidawa ututukani kweli? Naambia hapana, Kidawa ni mtu makini, tanashati, ni msafi. Aha, napenda sana content. Hata Kigwangala aliniambia, nikamwambia nashukuru. Lakini umeona imetengeneza voice. So find something. Hey guys, sio nitafuta kwa kama ni Kidawa, kama ni ki medicine, tafuta cha kwako. So content ita grab attention, but branding ita create memory. People remember how you look, how you talk, your tone, the vision, everything about you. That is why watatafuta, watakurudia wewe. Watatafuta, watarudi kwako. If without this hauwezi kutengeneza. Without branding, content inakuwa just an entertainment. Kuna content unazonaga mtandaoni eh? Na nikwambia sasa hivi tafuta uipate. Lakini uliipenda, si ndio? Either mtu anacheza, anafanya kituko, anaimba, but itafute sasa hivi utasema, ah, ule sijui anaitwa nani? You see, no branding. Haina brand. Wengi wana attention mtandaoni lakini hawana brand, hana deal. Utamuuliza ushapata hela kwenye umaarufu wako? Ah, hamna share. Hata matangazo hamna share. Kwa sababu gani? Amefeli kwenye brand. Brand is something so important kwenye kutengeneza ku maintain attention yako. So the component of brand, cha kwanza brand story. Brand story tumesema ni every brand, every business lazima ijibu maswali matatu. Hii sasa, why do you exist as a brand, as a Duka Huru, as Aksa, as Nasra, as a business, why do you exist? Na hii ndo assignment ya kwanza. Assignment ya 1, wa online mpo? Hata mkikaa kimya. Assignment ya kwanza, the why content. The why content is very important. Why do you exist? Hii why do you exist inaelezea purpose beyond selling. Beyond usiwaze kuuza tu. Ukiwaza kuuza watu wanaona kama your why is not strong. No, unataka kuuza tu, unataka kuuza tu. Why do you exist? I exist kwa sababu mimi nilizalilika sana na mtoto wangu. Anakosa nguo. Mimi namvalisha nguo moja. Lazima watu wapate sehemu wanapata nguo kibei rahisi. Kwa hiyo beyond selling, I'm here to fix that problem. Swali la pili, kutengeneza brand identity. What problem do you solve? Mfano, ukisikia Vunja Bei Group, ndani yake yale biashara zake hazina majina same. Yale labda inaitwa Telilo, Issue Cash Money, Issue umeona eh? Lakini ziko under one umbrella, Vunja Bei Group. Kwa nini ni muhimu kuwa na brand moja ambayo ina credibility kubwa hata kama una biashara zina majina tofauti? Kwa sababu unaokoa vitu vitatu. Jambo la kwanza ni muda wa kutengenezea kila brand credibility yake. Ya pili ni kuseparate audience yako. Mfano sasa hivi Vunja Bei anafanya real estate, atawauzia watu wale wale wanaoishabikia Vunja Bei nguo, Vunja Bei nini, wale wale, hanzi zero. Kwa hiyo haja separate audience yake. Lakini la tatu, brand ya kwanza itaipush ya pili, ya pili itapush ya tatu. Maana yake ni kwamba budget ya marketing itakuwa ndogo kwa sababu tayari ile kubwa inaibeba ndogo. Sasa hivi mkapita, nikamwambia kila mkija naambia hapo nje kuna nimefungua Duka Huru Laundry. Do I have to suffer ku market ile? Kwa sababu tayari you guys trust me. So naambia ile ni laundry ya Duka Huru. Inaitwaje? Inaitwa Mtakuja Laundry. Ah, ile Mtakuja ni ya Duka Huru. So tayari inaiba credibility ya hii. Labda niwape mfano mnielewe. Kutengeneza brandi kubwa ni sawa na kuwa na mtu mmoja mwenye sifa kwenye jamii. Alafu kutengeneza biashara ndogo ndogo hata kama hazina majina sawa, ni sawa na ule mtu mwenye sifa kwenye jamii akuchukue wewe akuintroduce kwa watu. Watu watakutreat sawa na wanavyomtreat ule mtu mkubwa kwenye jamii. Ndio maana kwenye biashara tunaambiana hivi, it depends nani anamuintroduce mtu kwenye biashara yako. Akimuintroduce mtu ambaye mwenye value kubwa, yule mteja aliyokuja naye anakuwa na value.
Akiintroduce mtu mwenye value ndogo, yule mteja akija anakuwa na value kwa sababu haezi kuvuka margin ya yule anayekujua wa kwanza. Si mmeelewa? Ndio maana high paying customers wabembelezeni wawe marafiki wa recommend kwa watu, kwa sababu always wale watu wakija wanakutreat pale ule alipowatreat. Kama wale walikuja mara kwanza hawakulipa ukapata huduma afu wakatukana, huyu anakuja anafanya hivyo hivyo. Ndio maana tunasemaga usimpe discount mteja, kwa sababu yeye akitoka anawaambia wenzake, mimi nipunguzia, kanipunguzia kuja vimambo. Shogo, naomba leo nimemleta na rafiki yangu pia, mpunguzie basi naye kidogo. They will always ask kupunguziana. Na akija peke yake anasema mambo, naomba hiyo bidhaa shilingi ngapi? Anauliza, sio ni kinafiki, I don't know. Shilingi ngapi? 30,000. He, rafiki yangu alikuja hapo, unamjua Omari? Ni rafiki yangu. Alikuja hapo kumuuliza shilingi 20,000 na mimi nataka bei hiyo hiyo. About you. Na siku hizi kwa nyinyi ambao mnaalikwa sehemu za watu, kama una post sana Instagram, watakwambia tunakualika basi tutacharge shilingi ngapi? Milioni. Naomba tupostie. You see, they want your engagement too. Kwenye swala la billing nitakufundisha baadaye. They want that. Kwa hiyo pia inakuongezea thamani wewe. Hata mteja, kuna mteja anapenda nunue kwa sababu unampost na wewe una engagement kubwa. Anapenda kuonekana. Wateja wengi wanapenda kuonekana. Case studies ni Nike. Nike alifocus kwenye viatu, hafocus sana kwenye viatu, alifocus zaidi ya viatu. Instead ameongezea kuhusu perseverance, amezungumza discipline, kazungumza personal victory, athlete identity. Alafu famous message yao ni nini? Create your famous message. Our famous message Duka Huru ni create yours. Hii message ina summarize haya. Umeelewa eh? Ukisikia let's all win, unaamini hata mimi atanisaidia. Na mimi pia nataka nisaidie. Just do it. I can just go play football, I can become an athlete. Hii ina summarize. Find your message. Alafu brand inauza imani ya mteja before ile product. Hata kama watu hawanunui bidhaa yako, lakini wakishapata imani ya bidhaa yako watachanga hela wainunue. Ndio maana wewe sasa hivi unachanga hela ununue handbag ya milioni 2. Unaamini nikiwa nayo watu wataniheshimu. That is the belief. Nataka ninunue gari la maana, ni gari kali, gari kali. Imani nakwambia gari kali watu watakuheshimu. Bro, watu wanakuheshimu hata kwa mguu. Si ndio eh? But ile pale inaitwaga borrowed confidence. Kwenye personal development kama umesoma, one of the vitu vinafanya kwenye borrowed confidence, gari, nguo nzuri, perfume, umeelewa eh? Na ukienda kwenye event ambayo hujazoea kuongea mbele za watu afu event ni mpya, mwambie hivi, naomba nje na watu wangu watatu, wakalishe pale mbele, kuongea na familia face. Umeelewa eh? Kwa hiyo tunaangalia watu katika mfano wao, haikupi. Umeelewa? Nimeibia siri ambayo sijawahi kuambia mtu. That is what we do. Kuna audience unapewa watu 400, 500, unaangalia hivi wote wako.
Kweli, kweli kabisa.
Unaanza mbona kama wana hasira na mimi? Unaanza kudili. Unasikia? Kwa hiyo tuna mfano ukiangalia watu sasa hivi. Sasa huyu anavyoitikia wale wana concentrate na huyu. Akifanya hivi na kwa sababu siku zote kwenye public speaking tunafanya vitu vitatu. Tunaangalia hapa. Sifanyi eye contact, utanitoa kwenye mood.
Ni kweli.
Tunaangalia? Sikuangalia usoni, naangalia hapa.
Lakini mimi nakuwa nahisi kama unaniangalia, lakini kumbe unaniangalia.
Yes. Mimi naangalia paji lako. So I never focus with anyone. Cha pili, sizungumzi na wote, nazungumza na huyu. Naangalia naye respond vizuri. Wewe ukitaka kuamini, nenda kwenye event yote. Speaker yote expert, ukifanya hivi ana focus na wewe. Sasa huyu kwanza unataka tu watu waende, wewe unaitikia mbele mbele. Kwa hiyo anajua hao watu watanitoa kwenye mood. Ila huyu naona na huyu huyu. Kuna focus na mmoja. Lingine la kusaidia kwenye speaking engagement yoyote, kwenye kuzungumza, kwenye presentation yoyote, kwenye public speaking, kuna pauses zile. If something is so good, whisper it. Do what? Do what? Mbona mmesikia na nimeongea taratibu? Pointi kubwa yoyote people pay attention ikiwa na sauti ndogo. Ikiwa ni pointi kubwa afu unafanya hivi, watu waelewe, waelewi. Umeelewa sijui? That's why kwenye movies yule jambazi akimtishia nani, akimtishia Sterling anafanya hivi, I will find you and I will kill you. Hafanyi hivi, I will find you. They don't shout, they whisper. Kwenye event yote ukiongea, ukitaka point ieleweke, do what? Whisper. Mtu anakuelewa haraka. Kwa nini? Ubongo wake anamwambia anataka kusema nini, ana stop anachokifanya. Siku zote utakupiga kelele, wewe whisper. Wakati niko primary, mwalimu wangu wa science scheme alikuwa anafanya hivi.
Kwa hiyo tunaangalia katika makundi matatu, na haya makundi matatu kesho tutakagua. Kesho tutakagua assignment. Ah, mtafurahi. Amesemaje? Amesemaje? Unaanza kutafuta ile point. Unasema tu amesema maliza point. Ah, lakini angeongea kwa nguvu, you take it so serious. Sio serious. Jambo lingine, watu wana ile pyramid frame. Wanaifundisha pyramid frame hata ukiwa unaongea na mtu hivi. Ukizungumza na mtu unamwangalia hapa, hapa na hapa. Anakuangalia. Kwa hiyo anakupyramid hivi, wewe unatuliza confidence. Yaani akikupyramid unatulia, anakufocus na nini? Lakini utayumba, uta attention. Lakini unaanza una pay attention. So kwenye public speaking una pyramid pia. Kwa hiyo unaangalia wa mbele, afu unaangalia kule juu kulia, unaangalia kule mwisho kushoto, afu unarudi kwa wa mbele. Huyo alokaa hapa anasema alikuwa anaangalia nini nyuma? You see, anaanza ku pay attention, anaanza kufuata unachomwambia. There's so many things. Watu watachagua public speaking, you need to know these things. Kuna audience nyingine nakuta yote ikukubali, mmoja anakukubali, yote itakukubali. When you talk to everyone, you talk to no one. Talk to one person, you talk to everyone. So common brand mistakes ya kwanza ni many creators wanafeli kwa sababu wana lack identity. Content nzuri, hamna identity. Typically wana inconsistency ya color, style, tone. Every week unabadilisha badilisha. Kila wiki leo napika mapishi, kesho naenda kufanya shopping, yani unahamahama. Stay kwenye lane moja. Kingine pia wana copy other creators. Do not, I tell you, do not copy anyone. Do not. Ikiwezekana chukua extension pale nje kuna mgomba, eka mgomba, eka meza yako kwa kompyuta. Tafuta light, fanya content pale. Eh bana, kama kompyuta yako inakuwa inazingua kuna tick tatu hizi. They like the style like, we bro, unakaa migombani kutoka migombani, tulieni nyie. That is your style. Usikopi kila mtu, lazima kuna light zimekaa, maua we hatutaki ufanane. So never copy any other creator. Never copy anyone. Audience inasomaga hiyo kitu haraka sana. Wakiona tunasema kamkopi fulani. Sema hawakwambii. Hawakwambii, si kusema tu mimi ni creative mzuri sana. Creative wapi mkopi Duka Huru wewe? Yaani wao walishajua muda mrefu. Umeshaelewa? So all you need to do is create your own. Kingine, kosa lingine ni being too generic. I think ni watu wa technical, eh? Hapa ni wewe tu, Samia Kevin. Lakini this is you. Content bila personality watu wanaisahau. Watu wa technical, simu, kompyuta, wao ana rekodi kiganja, anaweka kamera hapa anaanza. Oh, so hii simu inakuwa no bro, we don't care about that. We care about personality. Ikiwa too generic au nguo, dada waonyeshe usinishike sura. Hii nguo jamani, mkono mirefu, tutasahau tu. Si umeelewa? Don't focus on one thing, focus on everything. Nasra, umefanya biashara za weka nguo peke yake. Unazidi kupoteza watu, unapoteza watu. Ulifundisha sura, Nasra nakuja kununua, hawajaja kununua. Watu wana focus na personality. So don't be too generic. Usiwe hivyo. Like hiyo YouTuber is no. Focus on personality. Position. You try to speak to everyone instead of speaking to your audience. Ongea na watu wako tu. Sitaki kila mtu akuridhie. Ongea na watu wako tu. Speak with just your people. Sasa hivi kutengeneza tangazo au video ukazungumza na mtumishi. Atakaye comment vibaya sio mtumishi. Block, futa. Hauelewi ninachokizungumza, lakini mtumishi anajua. Anajua mafao yanavyochelewa, anajua karatasi zinavyopotea potea mpaka apate haki zake, anajua saa nyingine mshahara umkidhi, anatafuta kuse. Sasa yule ndo atakuelewa. Ukitaka kila mtu akukomentie vizuri. Mimi kuna wakati naona comment za watu wanaongea ujinga na mfungua akaunti yake. Hajawahi kunilipa, sijawahi kutana naye, wala hawezi nisaidia chochote. Block. Sitaki stress. Kuna ugonjwa mpya unaitwa ugonjwa wa akili. Sitaki kuupata. Ugonjwa wa akili mmoja wapo ni kwamba ukinunua gari, gari lenyewe baya, yamejaa mjini. Ah, nimetoa milioni 80 hivyo. Unapangisha nyumba. Nyumba gani hiyo? Deko ya kawaida. Nimejenga nyumba. Umejenga nyumba kijijini. They will always bully you. So usitake hizo stress uziendeleze. Yaani ukiona block, kwani block is how much? Block. Kingine, lack of position ndio kutaka kuzungumza na kila mtu, unataka kila mtu akupraise, don't do that. Ishi wewe mwenyewe. Now section 3 sasa, hii ni practical. Hii ni practical. This is you. Jamani, naomba hizo assignment zao kaziandike. Wengine watasema Duka Huru turudishe chuo. Yes, mmerudi chuo. Tumerudi chuo. Tufanyeni. But this is practical skills. Ukitoka hapa you make money.
I met Simkitaa, niwape stories za vijana waliofanikiwa na nawafurahia. Mimi nawafurahia watu wengi sana waliofanikiwa. Na I've learned this thing kwa watu walionitangulia. Nilikuwa na chuki zamani. Kila nachukia. Then nikafundishwa ukitaka Mungu akubariki mara mbili, furahia baraka za wengine. Wakati niko Songea, tuko mkoa mkoa kule, Len Mwasha akasema hichi kitu kwa njia tofauti. Alisema hivi, hivi unajua Shams kwa nini machawa wanafanikiwa? Nikamwambia sijui. Tena kama una rekodi Len Mwasha, hii ni content yako hii. Alisema Shams, unajua kwa nini machawa wanafanikiwa? Chawa akiona pesa anaipraise pesa. Pesa is energy. It has, in a sense huyu ananipraise, huyu ananikubali, hajachukia. Pesa itakufuata. Ndio maana machawa hajasoma na hela. Wewe kanunua gari. Wewe usiangalie hivyo, unakuta wewe unajua mpataje. Unaanza ku hate. Money sense hate. Yaani pesa jamani, sijui walibuni walibunije. In a sense that hate. Unaonekana wewe una chuki, mioyo yake imejaa vitu vingi, inaanza kukwepa. Unaona tu pembeni yako amepata au umekosa kwa sababu umejawa chuki. Mafanikio na pesa ina same principle. Ukiona mtu kafanikiwa, Waislamu wanasemaje? Ile ni kusema hivi, Mungu nisiwe kikwazo cha riziki yake, bless me likewise. Nisimdhuru na ku maneno yangu mabaya. Mwingine kwa hivi, nzuri lakini kaka vioo vingi, ile ni husuda. Kwa hiyo ili usiwe lazima useme wow, I receive as well. Hivi ukiona sasa hivi mtu kaambiwa Dr. Alice kapewa Nobel Prize, you be like oh my God. Thank God. Unaposema thank God as if umereceive na wewe utapata. So nilivyoambiwa vile nikawa mbishi kweli. Nikaanza kuweka chuki. Nilifulia nikawa dereva taxi. True story guys. Then when I started appreciating wengine wanafanikiwa, ai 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 ai. Kazi ndogo milioni 8, milioni 10, milioni 20. I'm telling you it works mpaka sasa hivi. Ndio maana I'm proudly saying here Kibenje, Simkitaa, unataja Nifa, because I'm proud of them. I don't know tabia zao, mimi sihusiki. Si advocate tabia ya mtu, lakini I'm proud step walizozifanya. Kwa nini? I say God better than that for me. Lakini ukianza kufanya hamna kitu alichokipata. Careful. So anasema mwenzako akinyolewa, hata ukinyoza mwenzako anaweza kutia maji, kuna mtu atazinyoa. Kwa hiyo first of all mimi napenda ku praise watu wengine kwa sababu I want the same praise kwangu. Ukitaka kupendwa penda, ukitaka kuchukiwa chukia, ukitaka usichitie usichiti. Simple principle, si ndio? Yeah? Kwa hiyo kama unataka ufanikiwe, enjoy furaha za mafanikio wenzako, na wewe pia ukifanikiwa wengine watakufurahia. Kama unachukia ukifanikiwa na tunakuchukia. Si umeelewa eh? Yeah. Me I met Simkitaa, alikuwa kaka yake amebook appointment na mimi muda mrefu 2017 mwishoni I think. Mlimani City pale tumekutana. Kwa hiyo amekuja na mdogo wake. Zamani nilikuwa si mind, book tu 50,000. Nikawa naongea na kakake, zamani ilikuwa ni kidogo sana charge. Naongea na kakake hivi, yeye anasikiza maswali, anasikiza maswali. Kaka akawa nielewe, nikamuuliza, njoo dogo. Huyu anauza nini? Akasema, ah, niulize mimi sijui anachouza. Nikamwambia ni mimi winga wa simu, niko Kariakoo nauza simu na winga winga tu. Nikamwambia okay, kwenye simu unauza nini? Simu. Na anatumia sana msemo kama mnamsikia anasema, Dukauru anauliza maswali. Nimuuliza hivi unauza nini? Akasema simu. Nikamwambia auze simu. Eh, sana unauza nini? Nikamwambia nenda mtarudi kwenye session ya pili. Kaka akaondoka. Kaka sio alikuwa ni engineer, I don't remember. Akaondoka akarudi session ya pili akaja nikamwambia bro, nimeshapata jibu. Mimi nauza usalama, nauza assurance, nauza pia na styling. Nikamwambia nao umeelewa. People don't buy phones. They buy what you tell. Jamani, kama unahisi utafuatiliwa, hii ni simu ambayo ananunua. Ukisema iPhone mpya imetoka, hivi unajua Samsung imetoka haina mauzo eh? Watu hawazungumzii kinachotakiwa kuuzwa. Zungumza kuhusu security, zungumza kuhusu reliability, zungumza kuhusu durability. People buy that. Hivi mimi nafanya biashara ya malori, nitanunua iPhone Samsung ya nini? Niambie hii simu bado ukichaji mara moja na hapa na Mwanza. Eh bana, nichukulie hiyo. Kwa sababu nikiendesha gari sitaki kuchaji simu yangu. So alivyoelewa, look at Simkitaa. Hata ukinunua kitu kwake sasa hivi anakuongelesha, it's lovely, right? So hakuna kitu ambacho nimefundisha yeye hajajifunza kwangu. So means kama ameanza kufanya vile, I wonder. Ile mimi nasemaje? I wonder. Ndio nyie sasa. Kama ikishindikana kwenu, I wonder. Now hizi assignment wakati nataka ziletwe hizi mzijaze, try to create zile content tatu. Tuseme ya kwanza ni okay, why, ya pili what, ya tatu